Na ukiingia mwenyewe tarajia makofi, tarajia matusi, tarajia na kejeli humo ndani. Lakini kama umepata mtu sahihi utakuja ujute. Na mtu sahihi anatoka kwa Mungu. Na hiyo ndio tunayosoma kwenye Mithali. Hebu tupite wote Mithali sura ya 31. Kuanzia aya ya 10. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumeo humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na marekebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, kuwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu, hujifunga nguvu kiunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwanywesha wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wa kwako yuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kukosea, Mungu anatengeneza yaliyoharibika. Tunaye Mungu atengenezaye. Kwa kama ulikosea, sasa usizidi kukosea kwa kurudisha matusi juu ya matusi, kwa kurudisha makofi juu ya makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wazee hawa pamoja na kwamba ni Mungu aliyewakutanisha, bado kuna siku alifinyana finyana. Hayo yapo tu. Na wanamfuatilia sana mchungaji wangu, rafiki yangu Ayanja, anasema mke asipokukela ujue huyo sio mke, na mume asipokukela ujue huyo sio mume. Lazima mke akukele. Amen. Lazima na mume akukele. Upate akiondoka upate shida, akiwepo upate shida. Ndio unajua hapa na mwenzangu. Ukiona mmekaa hakuna hata kuchokozana, basi ujue kuna tatizo. Amen. Amen. Ukiona hakuchokozi mwenzako ujue na mahali pengine anamchokoza mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wazee hawa wamechokozana, na hiyo ndio njia. Sasa nawe ukichokozwa, toka hapa, sitaki. Sasa hutaki nini? Umefuata nini huku kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na hii tusaidie kutufundisha watoto. Wazee hawa wanawapa somo kubwa. Miaka 50 si haba. Wengine humu hata hiyo 40 hamjafika. Umri tuacha tu kwenye ndoa. Ndivyo sivyo? Na tayari mshaambiana nenda kwenu. Kweli eh? Wakati ule unaambiwa nakupenda kama pete sio na kidole, si kitu na pete sio nini. Leo nenda kwenu. Pete kishaachia kidole. Haya yanatoka wapi? Ndio kuchokozana kwenyewe. Sasa na wewe ukirudisha naondoka na kwenda kwa sababu ya hasira. Haya nenda sijui uko utaishi na nani. Lakini ungesema umenipenda mume wangu, umelinileta hapa ni wa kwako, ukapiga na goti, ukashika na miguu yake, si umeshafanya maisha? Au ukipiga na akupiga magoti ukishika miguu naye anakufukuza. Sasa wewe na kiburi, basi naenda fungasha fungasha, haya nenda kakae huko. Bwana Yesu asifiwe. Maisha. Tumesoma katika kitabu cha, na kimetuambia magumu, kitabu cha Yoshua bin Sira. Maisha ni kunywa maji, kula chakula, kuvaa mavazi na kuwa mahali pa kuishi. Yanayozidi hapo ni ubatili. Ukivikosa hivyo unaitwa mgeni. Na hii tusaidie ninyi ambao mnaishi kwenye nyumba za kupanga, bado mnaishi kwenye mabweni. Nyinyi bado ni wapangaji.
Maana huna stara kwenye mji wa mwenyewe, kila siku abisha hodi. Na sasa na ndoa humu haina siri, maana aweza kuwa anasikiliza kwenye dirisha mnavyosemana maneno humu. Jinyimeni kidogo kidogo, mjenge ili upate kuwa na maisha marefu. Usingizi mzuri unaongeza maisha. Usingizi wenye tabu, lipa kodi yangu, amka ufagie, kafagie chooni, ni tabu inayopoteza maisha na dhoruba inayokuhangaisha. Lakini pia ni mtego kwa maisha ya ndoa. Ukiwa na mji wako una fahari, hata kama ni chumba kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo na wazee wetu hawa hawakuwa na kikubwa, lakini wakaweka kamji kao na maisha yamekwenda. Wewe unaishije? Wanapokuja kumshukuru Mungu leo, wanatukumbusha ya kwamba tukitaka tuwe na maisha yenye heshima, tuanze kujiheshimu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka maisha yenye utukufu huko mbele, hebu tuanze kujiweka sisi wenyewe katika njia salama. Na wakujiweka kwenye njia salama ni wewe mwenyewe, sio askofu wala sio padre, ni wewe. Maisha ya staha yanaanza na wewe mwenyewe. Maisha ya kuheshimika yanaanza na wewe mwenyewe. Maisha yenye utukufu yanaanza na wewe mwenyewe. Tengeneza yaliyoharibika.